Swali limekuja nyingine, unawarithishaje kimaneno kwa wazazi ambao wamekusomesha na wakataraji ufanye kazi, hali ya kuwa mume hataki ufanye kazi? Mimi nawanasihi kwanza hawa wazazi wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, wamche Allah subhanahu wa ta'ala na wasitangulize tamaa za kilimwengu mbele. Wafahamu kwamba sheria ya Kiislamu pindi binti anapoolewa, hukumu au taa na mamlaka juu ya binti yao yatahama kutoka kwao kwenda kwa mume. Yeye ndiye anayekuwa na haki ya kwamba mke wake atoke au asitoke, afanye hiki au asifanye. Hilo ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanamume. Arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Kwa hiyo wanaume wao ndio wasimamizi na wao ndio wenye mamlaka juu ya wanawake. Baba atapewa heshima yake na ana utiifu wake, lakini hana haki juu ya binti yake kumwambia njoo mara moja na kuhitaji, hata kama mume wako hataki. Sitaki uende mahali fulani au nenda mahali fulani, na huku kuna mume. Mume ndiye alikuwa na amri pale. Baba akisema toka, mume akasema usitoke, basi mke atamtii mume wake. Huo ndio Uislamu. Sasa kuziingilia ndoa za watu, wakataka wewe baba au mama ndio uisimamie familia fulani, kwamba nataka ufanye kazi fulani au sitaki ufanye kazi au fanya kitu kadha, na hali ya kuwa huyu binti umemuozesha wewe mwenyewe kwa khiari yako, umemuozesha mume, umempa mume, umemridhia mume. Huku ni kufanya dhulma. Hii ni dhulma na kuingilia mambo ambayo wewe huna mamlaka nayo. Kwa hiyo binti huyu asimtii mzazi wake katika hili. Kama mzazi anataka yeye afanye jambo ambalo liko nje na taa ya mumewe, basi mtoto asimtii mzazi wake, atoe maneno mazuri tu, ampe maneno mazuri, basi nitazungumza na mume wangu, tutaangalia jambo hili lilivyo, hivyo hivyo. Akileta lugha hii alete lugha hii, wala asiwaudhi wazazi wake, lakini hata watii wazazi katika jambo kama hili, na hasa hasa jambo lenyewe likiwa lina maasi ndani yake, ndio hata watii kabisa, sababu la ta'ata illa fi ma'ruf, hakuna utiifu isipokuwa katika mambo mema.